Bana, karibu kwa mara nyingine kwenye ungwe ya mahojiano, na siku ya leo ni miongoni mwa vitu vingi sana ambavyo tutavizungumza ni kuelekea mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa na Red Arrows kutoka pale nchini Zambia, wakiwa wanachagiza vyema kabisa. Ni kwenye mchezo wa siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo utafanyika pale kwa Lupaso Stadio Benjamin William Mkapa, na wananchi wenyewe wamejiandaa vyema na utambulisho wa wachezaji, wakiwa na wachezaji gali, wachezaji ambao ni tishio ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, wachezaji gali, wachezaji wenye thamani kubwa zaidi, wachezaji wa kuogopa ambao wataenda kupeperusha vyema kabisa ile bendera ya Dar es Salaam Young Africa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kwingineko hata kote duniani moja kwa moja. Jina langu ni Ilinga Finance Nyika JR Official Fadhili Marco. Wanajinasibu kwamba wewe huogopi kutoka ardhi Kitauni Kigamboni jijini Dar es Salaam, nao si wengine ni Dar es Salaam Young Africa ambao wanataka kuelezea zile hisia walizonazo na maoni walionayo kuelekea mchezo wao wa siku ya kesho dhidi ya Red Arrows kutoka pale nchini Zambia, wao wakiwa na jinasibu kwamba tumemaliza mashindano kule Afrika ya Kusini kwa Madiba vyema kabisa, lakini siku ya kesho wana kilele cha wiki ya mwananchi na wanakwambia wao hawana dogo. 5G kugawa ni kama mahindi au njugu tu, yani uzipokee tu na uwe tayari kuyakoga hayo magoli. Na nikianzia mkono wangu wa kulia, basi nitaongea na miongoni mwa wanachama au mashabiki wa klabu ya Young Africa, wanaipokeaje timu yao, lakini pia wameiona timu yao jinsi ilivyosajiliwa, wanaiona wapi nchi ya ahadi kwenye kuchukua ligi tena?
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Saleh Risasi. Ndugu mtangazaji, mimi timu yangu naiona ni nzuri. Nimekuwa season, nimepewa mwaliko kwenda Afrika Kusini. Nimecheza mechi ya kwanza, nimecheza na wazungu wale nikafungwa goli 2-1. Mechi ya pili nikashinda goli 1-0. Mechi ya tatu nikashinda goli 4. Nikaondoka na ubingwa wa kombe la champion. Kwa hiyo timu yangu nimeiangalia, timu yangu iko vizuri, nina kikosi kipana na kikosi hichi nimekisajili au nimeziba mapengo kwa ajili ya kwenda kwenye nchi ya ahadi. Nitafikaje nchi ya ahadi? Lazima niwe na kikosi ambacho kiwe ni kikosi imara, ni kikosi ambacho kinachomtikisa hata mtani wangu. Ninapomuona mtani wangu sehemu alipo, yeye mwenyewe kwanza anaweseka, anawaza hiyo tarehe 8, je, nitatoka au sitoki? Kwa sababu anajua. Jamani, ndugu mtangazaji, hata ningekuwa ndio wewe ukipewa ile timu, aidha ukapewa namba ya aina yoyote pale ndani ya timu ya Yanga utafunga magoli kwa sababu ni timu ambayo imekamilika, ni timu ambayo kila idara, nikianzia pale juu, nina watu takribani watano, nina cheni ya watu watano, nikiteremka katikati nyuma ya namba 9 nina watu pale, nina Nzengeli, nina Daktari Aucho. Ndio timu pekee Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, duniani yenye mchema, yani kuna mchezaji anaitwa Daktari, yani yule ni mvurugaje pale, mvurugaje Daktari Aucho. Naelewa vizuri mwanini mtangazaji. Kwa hiyo hata wewe ukipewa namba kwenye timu ya Yanga utafunga magoli, kwa sababu ukienda kwa watu wenye kujua na wewe utajua. Nina mtu kama Chama pale, ni mtu hatari sana. Unaona yule sasa hivi anaitwa Baby. Unaona nina watu pale ambao wakina Pacome Zouzoua. Sijaruka sasa kwenye mstari wa huku nyuma huku. Kuna Mudathiru Yahaya. Unaona? Yaani kuna wachezaji kila aina. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, watani zangu wakae vizuri. Watani zangu hiyo tarehe 8 kwa kweli si mchezo. Wajipange. Kweli naona wamesajili wachezaji wazuri, wamesajili vijana wadogo wadogo. Tunaambiwa ni vijana wenye kukimbia, lakini wamepata season, wamekwenda Misri, wamecheza takribani mechi tatu. Mechi hizi walizocheza wamecheza, lakini hakuna mtu aliowaona, lakini tulikuwa tunawaona kupitia kwenye vyombo vya habari, tunaambiwa na wachambuzi. Unaona, Simba wamecheza mechi ya kwanza wameshinda, mechi ya pili wameshinda, mechi tatu wameshinda, lakini hatukuwaona kwenye ground tukajua makosa yao. Unaona, tulikuwa tunaona kupitia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hiyo tarehe 8 waje wamejipanga. Najua kesho ni siku ya kilele cha mwananchi. Ni siku kubwa kabisa. Wananchi hawanaga jambo dogo, wananchi wao jambo dogo wao ni jambo kubwa. Kwa hiyo kesho ni siku ya kutambulisha wachezaji wangu wa zamani na wachezaji wapya. Mimi naomba mashabiki tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, waje kwa wingi, waje wa Benjamin Mkapa. Kesho nitakuwa Na mechi nzuri kabisa, mechi ngumu, nacheza na Zambia, wale Dozi kutoka Zambia ni mabingwa kwenye nchi yao na bado ni mabingwa wa kombe la Kagame. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa tamu. Kwa hiyo mashabiki waje, wananchi waje, unaona, mashabiki wa kila aina, wa kila timu, watani zangu na wakaribisha waje, kwa sababu mpira sio ugomvi, mpira ni urafiki, ni amani. Unaona, kama hivi tunashindana kwa hoja, unaona, tunacheka hata majumbani kwetu, unakuta wewe Simba, mimi Yanga, unaona, maisha yanaendelea, watoto hivyo, mke hivyo. Kwa hiyo waje, waje, michezo ni amani, michezo ni upendo. Asante sana mtangazaji.
Okay, sawa. Tukiwa tunaendelea kuchagiza ndani ya vikosi vya Jangwani tu, kwa mkono wangu wa kushoto nipo na miongoni mwa mashabiki ambao wanazungumza vingi. Usajili mpya umeuonaje kwenye timu yako kaka?
Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Abdalla Hassani. Kwa kweli siwezi nikakuchambulia mengi, ila kimachache tu tumeshayaona. Yaani kwa usajili wa msimu huu, yani naweza nikasema wale wanayosema jina sijui ubwela ubwela sijui nini na nini, wenyewe wajiandae, kwa sababu hilo ubwela ubwela ni kutokana na usajili tuliosajili. Wameona usajili wenyewe ni mkubwa mno, kwa sababu kuna Chota Chama, kuna yule kijana anaitwa Baleke, yani kuna Pisi Dube, yani yule ni mfalme ambaye alishaenda kukata rufaa moja kwa moja kwa ajili ya Simba.
Kuna mpishi pale
Yani pale kuna Msonda, alafu kuna mpishi wetu yuko pale Aziz Ki, yani huyo ni mtu afungua, anafungua mlango na anaingia. Umenielewa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo nawaambia hawa ndugu zangu wanaoitwa ubwela ni ubwela, wajiandae na ubwela ni ubwela. Kesho waje watuangalie sisi wananchi jinsi tunavyotoa burudani.
Okay, sawa sawa. Tukiwa tumesalia kwa wananchi bwana, Young Africa inaonekana kuwa timu bora sana na tishio sana barani Afrika. Wewe unaiona Young Africa msimu huu ni ya tofauti kwa kiwango gani ukilinganisha na vilabu vingine Tanzania?
Kwanza tunasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa. Kwa sasa tumejipanga vizuri na nashukuru timu yangu na waliosajili timu yangu wamesajili wachezaji wazuri. Kwa msimu huu nahitaji mimi kuchukua makombe yote na kusanya makombe yote, yaani siachi kombe hata moja kwa msimu unaofuata huu. Na hapa nilipo na wachezaji kibao ambao wachezaji wazuri kwangu na nimewapenda, nimewafurahia wachezaji, wamesajili wachezaji wanaoeleweka. Wao wanaita mimi wachezaji wangu ni wazee, mimi wachezaji wangu sio wazee. Kama ni wazee tunataka tuonyeshane uwanjani. Wanasema ubwela ubwela, mimi naita ubwanga ubwanga. Mimi kwangu mimi naita burudani. Sitaki magoli mengi, nataka na burudani zionyeshe wanani uwanjani kwangu. Maana pia ni sifa. Lakini wachezaji wangu mimi nawaamini na wako vizuri. Nimewaleta wachezaji wangu wapate burudani kutoka Yanga. Nahitaji wachezaji wangu waliokuwa nje na nchi wakiangalia kwamba kweli Yanga imekuwa klabu kubwa sana na imekuwa na inazidi kukua. Hawa waanze kujitafuta. Wao kama wakuja wao kuja kujitambulisha kwamba eti kwangu mimi wanajua kutafutia kujifikiria mimi kwamba wachukulie labda level yangu. Mimi sio level yao. Kwanza waangalie level zao pembeni. Mimi nacheza na watu ambao wao hawawezi kucheza nao. Wajitofautisha kwamba mimi nacheza na watu ambao hawawezi kucheza nao. Wao wamechukua wachezaji ambao timu waliochukua wanasema wachezaji wao kwamba eti sisi au tumechukua hii timu waliochukua wao ndio imefungwa na timu tunacheza nao sisi. Imetolewa huko na maana wamekuja tena huko. Tunataka tuonyeshe kwamba sisi hapa ni wakubwa kiasi gani. Ni wakubwa zaidi hapa. Sasa naleta burudani ndani uwanjani kwangu. Nikiangalia mimi kule namba 9 na wachezaji wengi namba 9. Na Prince Dube pale mbele. Sawa. Ukiangalia na Baleke pale mbele. Na Msonda pale mbele. Na Kenneth Azize yuko pale. Kadi kija namba 10 Kosi Chama pale. Sawa, nakuja pale Sema na Ziki. Nakuja nikija pale Pacome Zouzoua. Yaani hao watafuta kuponea. Nikija hapa namba ngapi hapa namba 8. Kuna Aucho. Sawa, yule ndio mpishi watu wote. Yaani yule ndio naitwa kwangu mimi naitwa baba lao. Kwa sababu yule anajua jinsi ya kupekeje mpira akupishije. Kwa hiyo wao wajitafute. Waanze kujitafuta. Mimi sasa hivi ni hatari. Yaani mimi waniache kama jinsi nilivyo. Wanifikiria tena. Waanze kufikiria timu zao za nyuma. Mimi kwangu naenda juu sana. Sawa, niko level za juu. Wao wana jezi zao zimeandikwa Sunderland. Hawaelewi Sunderland maana yake nini? Yaani jezi imeandikwa Sunderland ila hawajui Sunderland nini. Wanatafutia kifo wenyewe. Wanataka sema kuzika wapi tukajisikie. Kwangu mimi naita burudani. Sawa.
Bana, tukiwa tumesalia hapo hapo Jangwani, na miongoni mwa vitu vya msingi ni kwamba sherehe lazima upate ushindi, na inakuwa ni mbaya kama utaenda kupoteza pambano ambalo wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yako pendo walikuwa wanaisubiria kwa hamu. Unaitwa Hamza nani?
Hamza Hussein.
Mbona umevaa nusu Simba nusu Yanga?
Ya, kwa sababu mimi napenda timu zote.
Eh?
Napenda timu zote.
Lakini utakuwa una timu mama ambayo unaipenda. Timu gani hasa ambayo unaipenda zaidi?
Simba.
Simba.
Ndio.
Okay, sawa. Unaipenda Simba. Leo mna tamasha lenu, unalionaje tamasha?
Tamasha letu leo naona ni nzuri. Kwa sababu tumesajili vifaa vya kutoka nje na ndani.
Unaionaje Young Africa pia, kwa sababu mpaka ukawa hivi ina maana unataka uwe upande wote?
Ndio, kwa sababu na yeye Yanga pia na yenyewe imesajili wachezaji wa nje na ndani. Ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Anasema yeye anapenda vilabu vyote, na kama anapenda vilabu vyote ni dhahiri kwamba hana klabu mama mpaka sasa hivi, labda uwezo wa kufanya maamuzi bado unamtia ugumu, lakini mimi niseme tu na washukuru kwa kutia nanga, na hapa ndipo tunafikia nukta ya mahojiano yetu ya siku ya leo. Hii ni Kikora FM TZ, tulikuwa na mashabiki wa Simba, lakini tukawa na mahojiano ya mashabiki wa Simba na Young Africa, na mwisho tunatamatisha kwa mahojiano ya klabu ya Young Africa na mashabiki na wanachama ambao walikuwepo hapa. Enjoy.